TMDA, mamlaka ya dawa pamoja na vifaa tiba. TMDA inahakikisha usalama afya kwa taifa. Maisha kwanza na TMDA. TMDA na TMDA. Afya bora kwanza na TMDA.
Karibu mpenzi mtazamaji wa kipindi cha TMDA na Jamii. Ni siku nyingine tena, mamlaka ya dawa na vifaa tiba, naizungumzia TMDA na kuletea mfululizo wa vipindi vyake vya uelimishaji vijulikanavyo kama TMDA na Jamii, vipindi ambavyo vinalenga kukuelimisha, kukujuza, lakini pia hata kukuhabarisha mambo mbalimbali ambayo yanatendeka ndani ya taasisi hii kwa lengo la kulinda afya yako, afya ya jamii, afya ya Watanzania. Ninayekukaribisha kutoka TMDA na Jamii naitwa Gaudensia Simwanza na kualika ungane nami toka sasa mpaka pale nitakapohitimisha. Nasema karibu.
Maisha kwanza na TMDA. TMDA na TMDA. Afya bora kwanza na TMDA.
Mtazamaji, kama ilivyo ada ya kipindi hiki, katika studio huwa tunakuwa na jambo letu ambalo kwa pamoja tunalijadili ili mwisho wa siku na wewe uweze kuelewa nini mamlaka hii inatekeleza ili lengo la jumla la kulinda afya ya jamii liweze kufikiwa. Kwa siku ya leo katika studio tunaye mkurugenzi wa udhibiti wa vifaa tiba, naye si mwingine ni Daktari Kisa Mwamwitwa ambaye tuko naye hapa, atatueleza mambo kadha wa kadha ambayo yanatendeka ndani ya TMDA ili kwa mwisho wa siku kuhakikisha kwamba lengo la kulinda afya ya jamii linatendeka. Karibu sana Dr. Kisa Mwamwitwa.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Karibu. Na kwa faida tu ya mtazamaji wetu kwa siku ya leo, angependa kujua jukumu zima la udhibiti wa vifaa tiba ndani ya TMDA. Nini ambacho hakika kinafanyika? Nini kinafanyika ili sasa tuseme vifaa tiba vinadhibitiwa? Karibu.
Asante sana. Katika Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba kuna kurugenzi ya udhibiti wa vifaa tiba na vitendanishi ambayo majukumu makubwa kwanza kabisa ni usajili wa vifaa tiba na vitendanishi, na cha pili ni kuweza kudhibiti kwenye mipaka au vituo vya forodha uingizaji wa vifaa tiba na vitendanishi. Jukumu jingine la tatu ni kufanya usajili wa majengo yanayojihusisha na biashara ya vifaa tiba na vitendanishi. Lakini jukumu la nne ni kuweza kufanya kaguzi mbalimbali kwenye viwanda na maeneo mbalimbali ambayo yanajihusisha na biashara za vifaa tiba na vitendanishi. Jukumu la tano, huwa tunafanya ufuatiliaji wa usalama, ubora, ili kuhakikisha kwamba vifaa tiba na vitendanishi vinaendelea kuwa bora, salama na vyenye ufanisi katika soko letu hapa Tanzania.
Asante sana kwa namna ambavyo umeeleza majukumu ya kurugenzi hii ya vifaa tiba na vitendanishi ndani ya TMDA. Na kwa haraka haraka naona umegusia kwanza swala la usajili wa vifaa tiba na vitendanishi. Sasa tukiwa katika kipindi hiki cha miaka minne ambacho kinaongozwa na Rais wetu Samia Suluhu Hassan, na tunaangalia sasa katika namna gani tumeweza kutekeleza sera ya masuala ya mazima ya afya, lakini tunaangalia namna gani ilani ya chama kinachotuongoza imeweza kutekelezwa. Hebu tuangalie ni mambo gani makubwa ambayo yamefanyika katika swala zima la usajili wa vifaa tiba na vitendanishi.
Asante sana. Kwenye swala la usajili wa vifaa tiba na vitendanishi, kwanza kabisa huu ni utaratibu ambao unatumika kuweza kuhakiki kama kifaa tiba au kitendanishi ni bora, ni salama na kina ufanisi. Na hii inasaidia kuweza kuzuia vifaa tiba duni au vitendanishi duni, bandia au feki au vile ambavyo havijasajiliwa visiweze kutumika kwa watu wetu au wagonjwa katika vituo vyetu vya afya. Sasa kwa upande huu wa usajili wa hizi bidhaa, tumegawanya vifaa tiba na vitendanishi katika makundi manne, na haya makundi manne yamegawanywa kutokana na uhatarishi unaoweza kusababishwa katika matumizi.
Kwa hivyo kila kifaa tiba Kimewekwa katika kundi lake kutokana na matumizi
kutokana na madhara yanayoweza kusababishwa na matumizi ya hicho kifaa tiba au kitendanishi, au kwa kizungu tunasema risk classes.
baada ya kutumia. Aha. Kifaa tiba. Aha.
Kwa hiyo katika usajili tuna makundi hayo manne.
Mhm. Mhm.
Kundi A ambalo lenyewe uhatarishi wake ni mdogo.
Mhm.
Kundi B uhatarishi wake ni mdogo kati, low to moderate kwa kizungu tunasema.
Mhm.
Na kundi C ni moderate to high, yani ni uhatarishi wa kati kwenda juu, na lile kundi D uhatarishi wake ni mkubwa.
Kwenda juu.
Kwa hiyo katika usajili sasa, ili kundi A, B, C na D, kundi A hatufanye usajili.
Mkubwa. Ehe. Mm.
Kundi A tunafanya utambuzi au tunaweza kusema notification.
Mm.
Tunaangalia nyaraka, tunatathmini kwa kuwa havina uhatarishi mkubwa. Ni kama unavyosema labda kitanda cha mgonjwa, kiti cha mgonjwa, pamba, gozi, hizi ziko kwenye kundi A.
Mm. Mhm. Hizo zote ndo vifaa tiba vya kundi A.
Havina uhatarishi mkubwa kama ukilinganisha na kundi B, C na D ambapo tunaona kuna sindano, kuna kanula, kuna mashine kubwa za kutoa mionzi, kuna pacemaker na vitu vinginevyo vikubwa ambavyo vina uhatarishi mkubwa.
Mhm.
Sasa kundi B, C na D tunafanya usajili.
Mhm.
Katika usajili unahusisha kufanya tathmini ya nyaraka mbalimbali kutokana na utengenezaji wa kifaa husika. Tunakagua pia viwanda na kuweza kufanya uchunguzi wa kimaabara kulingana na aina ya hicho kifaa.
Kifaa. Mhm.
Sasa umezungumzia kwa kipindi cha miaka 4 cha serikali hii.
Cha miaka 4 cha serikali hii.
Kwanza pia labda niweze kuongezea, huu usajili tunaofanya tunafanya kwa mujibu wa sheria na kanuni ambazo zinatutaka tufanye usajili, kujiridhisha, lakini pia ni utaratibu ambao unafanywa duniani kote na nchi ambazo zina udhibiti, zina mamlaka udhibiti wa hivi vifaa.
Mm. Mhm. Ya udhibiti.
Na ukienda sasa, nini kimefanyika kwa miaka hiyo 4? Katika kipindi hicho cha miaka 4 tumeweza kusajili hizi bidhaa zote mbalimbali kwa makundi yao. Kwa mfano lile kundi A tumeweza kufanya utambuzi wa vifaa tiba 5,000 kwa hiyo miaka 4 na vitendanishi 530.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ukienda kwenye lile kundi B, C na D tumeweza kufanya usajili wa vifaa tiba 1908 na vitendanishi 427.
Mhm.
Hii ina maana gani?
Ndio.
Inamaanisha kwamba tumewezesha upatikanaji wa vifaa tiba na vitendanishi vilivyo bora, salama na vyenye ufanisi katika soko. Maana ukisajili, ukiruhusu, inamaanisha una uhakika kwamba ni bora, ni salama.
Unakuwa na uhakika.
Lakini usajili unasaidia sasa viweze kupatikana katika soko letu, na kupatikana kwa hivi vifaa moja kwa moja kunaenda kusaidia kulinda afya ya jamii, maana vitatumika vikiwa bora, salama na vyenye ufanisi.
Mtazamaji, kama ambavyo anaeleza Dr. Kisa Mwamwitwa, yeye ni mkurugenzi wa udhibiti wa vifaa tiba na vitendanishi, kwamba vifaa tiba na vitendanishi vinahakikiwa au tuseme vinasajiliwa, vinatambuliwa katika hiyo hatua yote ameieleza. Lengo ni kuhakikisha ubora, usalama na ufanisi, ili mwisho wa siku lengo zima la kulinda afya ya jamii ndani ya nchi ya Tanzania liweze kufikiwa. Ndivyo ambavyo tunaendelea katika kipindi chetu cha TMDA na jamii. Dr. Kisa, umeongelea swala zima la udhibiti katika mipaka. Na tunaongelea ndani ya kipindi hiki cha miaka 4, tunaangalia serikali hii ya awamu ya 6, mambo gani makubwa ambayo yamefanyika. Hebu tuangalie katika vituo vya mipakani, mmeweza kutoa vibali vingapi kwa bidhaa za vifaa tiba na vitendanishi kuingia nchini na udhibiti wake ukoje?
Karibu.
Kwa upande wa udhibiti wa uingizaji wa vifaa tiba na vitendanishi, kwanza kabisa huu utaratibu umewekwa ili kuweza kuhakikisha kwamba kila kifaa tiba kinachoingia au vitendanishi vinavyoingia nchini vina ubora, usalama na ufanisi. Ina maana kwamba vimesajiliwa au kuna vile ambavyo vinaingizwa kwa utaratibu maalum. Sasa tukiangalia katika kanuni ya uingizaji wa vifaa tiba na vitendanishi, kuna mipaka 16 ambayo inaruhusiwa kuingiza vifaa tiba na vitendanishi na bidhaa nyinginezo za afya kati ya mipaka 32 iliyopo nchi nzima.
Hiyo mipaka 16 nchi nzima.
Kwa hiyo kwenye hii mipaka 16, Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba imeweka wakaguzi katika hivi vituo ambao wakaguzi wanakagua kwa kushirikiana na taasisi nyingine za kiserikali ambazo ziko kule mipakani. Katika kukagua, wanakagua masaa 24 kwa siku 7 zote, usiku na mchana, na wanafanya doria pia kuangalia kwamba bidhaa zinazoingia ni zile zilizosajiliwa, zile zinazoruhusiwa kuingia nchini. Hii inasaidia sana kuweza kuzuia kuingia vifaa tiba na vitendanishi ambavyo ni duni au ni bandia, vile ambavyo havijasajiliwa.
Sio salama.
Sasa tukienda kuangalia kwa hii miaka 4 ya serikali ya awamu ya 6, tumeweza kutoa vibali takribani 42,900 ambavyo vimeingiza vifaa tiba na vitendanishi na ambavyo tumejihakikishia kwamba vimesajiliwa, vina ubora, usalama na ufanisi.
Asante sana. Na katika maelezo yako pale awali ulizungumzia namna ambavyo mmejipanga katika kuhakikisha siku zote usalama, ubora pamoja na ufanisi wa vifaa tiba na vitendanishi unazingatiwa. Ukaongelea neno la ukaguzi. Sasa hebu tueleze pia kwa faida ya mtazamaji, tunapoongelea ukaguzi maana yake ni nini? Lengo lake ni nini? Lakini pia katika kipindi hiki cha miaka 4 hii tunaangazia serikali ya awamu ya 6, ni maeneo mangapi ambayo mmeweza kuyafikia katika ukaguzi, ili pia mtazamaji aweze kuelewa tunapoongelea ukaguzi wa vifaa tiba na vitendanishi tafsiri yake ni nini? Karibu.
Asante sana. Tunavyoongelea ukaguzi, tunaongelea utaratibu au mfumo ambao umewekwa wa kuweza kuhakikisha kwamba kifaa tiba au kitendanishi ambacho kiko sokoni ni kile kilichosajiliwa au kilichoruhusiwa kuingia sokoni. Kwa hiyo tunavyoongelea ukaguzi upo katika maeneo mbalimbali. Tunakagua kwenye maduka ya jumla, tunakagua kwenye maduka ya rejareja, tunakagua pia kwenye magara, ili kuweza kujiridhisha kwamba hivi vifaa tiba na vitendanishi vipo katika eneo sahihi, lakini na hilo eneo sahihi pia limekidhi vigezo vya kuhifadhi vifaa tiba au vitendanishi husika. Lakini tunakagua pia utaratibu mzima wa uhifadhi na usambazaji wa hivyo vifaa tiba na vitendanishi ili kuhakikisha kwamba ule ubora, ule ufanisi unaendelea kubaki jinsi ulivyo kama tulivyoruhusu na kama mtengenezaji alivyotengeneza. Lakini ukaguzi pia tunakagua viwanda vya utengenezaji wa vifaa tiba na vitendanishi au tunaita quality audit. Tunakagua kabla kifaa hakijasajiliwa, lakini pia baada ya muda tunaenda tena kukagua kuangalia kama bado wana ule utaratibu mzuri wa utengenezaji bora wa kifaa tiba na kitendanishi.
Yai.
Sasa tukija kwenye swali lako la miaka hiyo 4 ya awamu ya 6, nikisema kwa upande wa ukaguzi, tukianza na viwanda, tumekagua viwanda 229.
4. Ndio.
Katika viwanda hivi 229, viwanda 141 ni viwanda vya ndani vya wazawa vinatengeneza vifaa tiba na vitendanishi, na viwanda 88 hivi tumevikagua ni viwanda vya nje ya nchi.
141.
Tukienda sasa maeneo ambayo tuliweza kuyafikia kwa kipindi hicho Ni maeneo takribani 2774 ambayo tumeweza kuyafikia na kuweza kukagua katika swala zima la ukaguzi.
Katika swala zima la ukaguzi.
Sasa hii ina maana gani? Baada ya kukagua hivyo viwanda na maeneo yanayofanya biashara za vifaa tiba na vitendanishi na yanayohifadhi vifaa tiba na vitendanishi, tukagundua kwamba viwanda vinavyotengeneza hivi tulivyovikagua vinatengeneza kwa kufuata utengenezaji bora wa hivi vifaa tiba na vitendanishi, lakini pia na hayo maeneo ambayo yanajihusisha na uhifadhi au usambazaji au biashara ya vifaa tiba nayo yamekidhi vigezo vya kuweza kuhifadhi hivyo vifaa tiba na vitendanishi.
Vifaa tiba.
Hiyo ina maana gani? Unapokuwa na eneo ambalo limekidhi vigezo na ukawa na vifaa ambavyo tayari umejiridhisha vina ubora, usalama na ufanisi, tunajiridhisha kwamba tunakuamini kwamba vyote vifaa tiba na vitendanishi bado ni bora na salama na vina ufanisi, kwa sababu vigezo vyote vimekidhi.
Vigezo. Vitakuwa katika. Nakushukuru sana Dr. Kisa. Mtazamaji, kama unaendelea kutufuatilia, tunahakikishiwa hapa kwamba usafirishaji, uhifadhi wa vifaa tiba na vitendanishi unategemea sana mazingira ambayo yamekubalika kisheria, kwamba ukisafirisha, lakini pia hata ukihifadhi katika maeneo ambayo ni salama kwa mujibu wa taratibu na miongozo, basi vile vifaa tiba pamoja na vitendanishi vitaendelea kukidhi matakwa ya ubora, usalama na ufanisi. Hivyo tutakapotumia bado lile lengo la kupona, lile lengo la kupata matokeo tunayotarajia baada ya kutumia kifaa tiba, basi litafikiwa. Kinyume na hapo itakuwa ndivyo sivyo. Ndivyo ambavyo tunakumbushwa hapa, usafirishaji lakini pia hata uhifadhi unategemea sana taratibu ambazo zimewekwa. Dokta, uliongelea pia swala zima la ufuatiliaji wa usalama wa vifaa tiba na vitendanishi au kitaalamu inaitwa vigilance. Hii ina tafsiri gani au ina utaratibu gani katika kuhakikisha sasa swala la ubora, usalama na ufanisi? Lakini pia kwa faida ya mtazamaji tungetaka kujua utaratibu wake ukoje katika swala zima hili ambalo tunaliongelea la kuhakikisha ubora, usalama na ufanisi wa vile vifaa tiba na vitendanishi ambavyo tunavitumia.
Tukiongelea swala la ufuatiliaji wa ubora, usalama na ufanisi au vigilance kwa lugha ya Kizungu, huu ni mfumo ambao umewekwa na mamlaka, lakini ni mfumo ambao pia unatumika katika mamlaka zote za udhibiti.
Vigilance, yeah.
Ni mfumo ambao unasaidia kwanza kabisa kutambua na kuweza kufanya tathmini na kuzuia madhara yoyote yanayoweza kupatikana kutokana na matumizi ya vifaa tiba au vitendanishi. Kwa hiyo kwa upande sasa wa mamlaka, huu mfumo unatusaidia kuweza kupokea taarifa mbalimbali za madhara yatokanayo na matumizi ya vifaa tiba na vitendanishi. Tunapokea hizi taarifa kutoka kwa watoa huduma wa afya, kutoka kwenye vituo vyetu ambavyo vinatoa huduma za afya, lakini pia tunapokea kutoka kwa wale watumiaji au ndugu wa mtumiaji kama amepata hiyo taarifa. Kuna mifumo ambayo tunatumia katika kutoa hizi taarifa, na pale ambapo tunapata hizi taarifa tunazifanyia sasa tathmini.
Taarifa.
Kwanza zinatusaidia kujua labda kifaa fulani kinaleta madhara fulani, na tunafanya tathmini, haya madhara yametokea kwa ukubwa gani, yamesababishwa na nini?
Madhara gani?
Je, yamesababishwa na uhifadhi? Je, yamesababishwa na utumiaji? Je, yamesababishwa na mtengenezaji? Kwa hiyo tunafanya tathmini na kuweza kujiridhisha nini chanzo cha hayo madhara, na yule aliyetumia tunamwangalia ameathirika kiasi gani na kuweza kupata matibabu kwa taratibu zilizopo za nchi. Na baada ya kujiridhisha na hayo madhara, tukiisha baini kweli kifaa tiba au kitendanishi kinaleta madhara, tunachukua hatua za kiudhibiti ili kuweza kuzuia madhara zaidi yasiweze kutokea. Na ndio maana wakati mwingine tunaviondoa vingine kwenye soko.
Kwenye soko.
Huu ni utaratibu wa kawaida kabisa katika udhibiti wa hizi bidhaa za afya. Sasa tukienda katika hiki kipindi cha awamu ya sita, miaka minne takriban,
Miaka 4.
tumeweza kupokea taarifa za madhara mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali 814 ambayo tuliweza kuyafanyia kazi na kuweza kuchukua hatua za kiudhibiti. Lakini bado tunaendelea kusisitiza kwamba mwananchi au mtumiaji au mtoa huduma za afya anapokutana na kifaa ambacho anaona hakina ubora, anaona hakina ufanisi uliotarajiwa, anaona hakina usalama, atoe taarifa ili tuweze kukichunguza, kuweza kutathmini na kuweza kuzuia madhara zaidi yasiweze kutokea.
Asante sana mwananchi, umeambiwa ukiwa umepata madhara yoyote yanayotokana na matumizi ya kifaa tiba au kitendanishi, toa taarifa TMDA au nenda katika kituo chochote cha afya, kule watatoa taarifa TMDA. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeshiriki katika swala zima la kulinda afya ya jamii, lakini pia utakuwa umeokoa ndugu jamaa na marafiki ambaye anaweza akawa naye akapata tatizo kama lako ikiwa kile kifaa tiba kina tatizo. Mtazamaji, tukiwa tuko ukingoni kabisa mwa kipindi chetu, na kwa siku ya leo tuko na Dr. Kisa Mwamwitwa ambaye ni mkurugenzi wa udhibiti wa vifaa tiba na vitendanishi ndani ya TMDA, na tunaangazia katika kipindi cha miaka 4 chini ya serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Tunaangalia nini mambo makubwa ambayo yamefanyika ndani ya kurugenzi hii ya udhibiti wa vifaa tiba na vitendanishi. Mkurugenzi, ulikuwa umeongelea wakati tunaongelea masuala ya ukaguzi, uligusia masuala mazima ya viwanda. Hebu tuangalie wakati tuko mwishoni mwishoni. Je, TMDA imekuwa na mchango gani katika kukuza sekta ya viwanda hususan katika eneo hili la udhibiti wa vifaa tiba na vitendanishi? Na labda unaweza ukatuambia pia kwa haraka haraka ni viwanda vingapi vimeanzishwa ndani ya kipindi hiki? Karibu.
Asante sana. Kwa upande wa viwanda vya ndani, wakati tunaanza hiki kipindi cha awamu ya sita tulikuwa na viwanda 26 vya vifaa tiba na vitendanishi.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa hiki kipindi cha miaka minne viwanda vimeongezeka, viko 141, ni takribani viwanda 115 vimeweza kuongezeka.
Ndani ya miaka 4.
Kuongezeka kwa hivi viwanda, Tanzania inabidi kujipongeza na kujivunia sana kutokana na ugumu kwanza wa uanzishaji wa hivi viwanda na gharama nzima inayotumika katika kuanzisha viwanda, uwekezaji mzima.
Kujipongeza. Uwekezaji mzima.
Na hapa tunajipongeza kwa nini? Kwa sababu kuwepo kwa hivyo viwanda vyote 141 kunasaidia sana kupata ajira, kumeongeza ajira, kumeongeza pia pato la taifa kuongezeka, lakini vile vile uchumi wa nchi kuweza kuimarika. Sasa TMDA tumechangia nini kama swali lako ambalo umeweza kuuliza?
Ndio.
TMDA ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Afya. Imeweza kuwezesha uanzishwaji au uwekezaji wa viwanda vya ndani vya vifaa tiba na vitendanishi kwa kuweza kufanya kaguzi elekezi. Tunawaelekeza kuanzia wanapoanza mwanzo, anapopata wazo tunawaelekeza, na tunavyofanya kaguzi ni za kuelekeza, na vile vile tunatoa mafunzo kwa wale wataalamu ambao wako kiwandani.
Anapopata wazo la kuanzisha.
Maana wengine wanakuwa na utaalamu ndio, lakini lazima tuwaelekeze ni jinsi gani wataweza kuzalisha vifaa tiba na vitendanishi vilivyo bora vyenye usalama na ufanisi. Kwa hiyo tunawaelekeza pia. Lakini pamoja na hayo, TMDA imeanzisha dawati. Kuna dawati ndani ya TMDA ndani ya taasisi na kwenye kituo cha uwekezaji TIC.
Ya taasisi.
Kuna dawati ambalo lina wataalamu wetu wanawasaidia wote ambao wanataka kuanzisha viwanda vya vifaa tiba na vitendanishi. Kwa hiyo tunawasaidia, tuko nao karibu sana, na huwa tunasaidia pia hata ile michoro ya kiwanda, inatakiwa kiwanda kiweje ili kiweze kukizi vile vigezo vya kuwa na kiwanda kinachoweza kuzalisha vifaa tiba na vitendanishi vilivyo bora, salama na vyenye ufanisi. Kuna michoro ambayo tunawasaidia na tunatoa kwa haraka sana ili kurahisisha pia taratibu nzima za uanzishaji wa viwanda.
Ama hakika TMDA imepiga hatua kubwa katika kuhakikisha kwamba bidhaa za vifaa tiba na vitendanishi zinapatikana. Hivyo kwa kuhakikisha kwamba pia upatikanaji wa matibabu pale ambapo inatakiwa unawezeshwa, kama ambavyo ameongea Dr. Kisa Mwamwitwa ambaye ni mkurugenzi wa udhibiti wa vifaa tiba na vitendanishi. Nini wito wako kwa mwananchi?
Napenda kutoa wito kwa wananchi kuambia kwamba vifaa tiba na vitendanishi ambavyo viko katika soko letu la Tanzania ni bora, salama na vyenye ufanisi, wavitumie.
Vifaa tiba.
Na upande pia wa watoa huduma za afya waendelee kutumia vifaa tiba na vitendanishi ambavyo tuna uhakika ni bora, salama na vina ufanisi. Watoe huduma vizuri kwa wagonjwa kwa kutumia vifaa hivyo na kuweza pia kuchunguza magonjwa mbalimbali kwa kutumia vitendanishi na vifaa tiba ambavyo vinahusika. Lakini pia nitoe rai kwa wananchi wote na watoa huduma za afya waweze kutoa taarifa pale wanapokutana na kifaa tiba au kitendanishi ambacho kina uduni katika ubora wake, labda akina ufanisi uliotarajiwa, au wanaona hiki sio salama, waweze kutoa taarifa, au wamekutana na kile ambacho wanahisia labda hiki ni bandia au ni feki, watoe taarifa ili tuweze kufanyia kazi. Lakini pia napenda sana kuishukuru serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia waziri wetu wa afya Jenista Mhagama, kwa kuiwezesha TMDA kupata rasilimali fedha, rasilimali watu na vifaa ambavyo vimewezesha sana kuweza kuwa na mifumo iliyothabiti ya kuweza kudhibiti hivi vifaa tiba na vitendanishi. Asante Mtengea.
Nakushukuru sana Dr. Kisa Mwamwitwa. Tumeambiwa vifaa tiba na pamoja na vitendanishi ambavyo viko katika soko ni bora, salama na vinafaa kwa matumizi, maanake ni fanisi. Ndivyo ambavyo anatuhakikishia Dr. Kisa Mwamwitwa, yeye ambaye ni mkurugenzi wa vifaa tiba na vitendanishi. Jukumu letu ni kutoa taarifa pale tunapohisi vifaa tiba au vitendanishi viko duni au bandia au kihisi kwamba vina madhara yoyote, toa taarifa TMDA. Na kushukuru wewe ambaye umekuwa nami toka mwanzo wa kipindi hiki cha TMDA na Jamii hadi muda huu ninapohitimisha kipindi chetu kwa siku ya leo, na kukumbusha ukiwa na maoni, maswali au dukuduku, usisite kutuandikia kupitia barua pepe ya info@tmda.go.tz au kutupigia simu ya bure kabisa nambari 00800110084. Na mimi ninayekuaga kutoka TMDA na Jamii naitwa Gaudensia Simwanza. Nasema mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Kwa heri.
TMDA, mamlaka ya dawa pamoja na vifaa tiba. TMDA inahakikisha usalama afya kwa taifa.